Ana akaanza kwa kutembelea kila idara ndani ya kampuni ile, na kisha akawa anamuomba kila mkuu wa kitengo kufika ofisini kwake kwa ajili ya kuongea naye kuhusu jinsi kitengo chake kinavyofanya kazi. Hiyo yote ikiwa ni katika kujua na kuweza kufahamu kila kazi zinazofanyika ndani ya kampuni ile, ili aweze kuwa mwongozaji mzuri wa kampuni hiyo. Kupitia maongezi na wafanyakazi hao, ndipo Ana aliweza kujua kuhusu tuzo za bodi ya usimamizi wa kampuni binafsi Tanzania, ambapo kampuni yao inawania kipengele cha kampuni bora ya usafirishaji nchini. Na kwa kuwa takwimu zinazotakiwa kupelekwa katika bodi ya usimamizi wa tuzo zilikuwa zimeshaandaliwa, basi Ana alizipitia na kisha akaweka sahihi yake ya kuruhusu zikakabidhiwe kwa usimamizi wa tuzo. Muda huo Evelyn akawa ndo anatoka katika chumba cha vikao, akamkuta Nancy amesimama mapokezi, hivyo ikabidi amuulize kwa mshangao.
Ana, vipi mbona upo hapa saizi? Kuna tatizo nyumbani?
Ana akafungua pochi yake na kutoa simu ya Evelyn akampatia huku akimwambia.
Yaani leo umetoka mapema na ulikuwa juu juu hadi umesahau simu yako. Mimi ile natoka ndo naiona mezani. Nikasema sasa mama Farahani ubize umemzidi jamani.
Evelyn akapokea ile simu huku akicheka na kusema.
Yaani siwezi. Huwezi amini, na nilikuwa hata sijagundua kama nimesahau simu. Nimefika hapa nimeweka mkoba chini, nikaingia katika kichumba cha vikao na wachapishaji wa kwa ajili ya kujadili ni bidhaa yetu ipi tuiwasilishe katika tuzo ya bodi ya usimamizi wa kampuni binafsi.
Nancy akasema.
Kumbe mlikuwa bado hamjajadili hilo? Aisee, pole. Mimi jana ndo nimemwagiza afisa masoko kwenda kuzipeleka habari pamoja na kila kitu yani kuhusu hayo masuala ya tuzo.
Evelyn akasema.
Hongera kwa kukamilisha mapema.
Baada ya hapo waliagana, ndipo Evelyn akaelekea ofisini kwake na Nancy akatoka nje kwenye gari lake kisha akaondoka kwenda ofisini kwake. Muda huo Babla akawa yuko ofisini kwake anaweka sahihi katika document ya kuidhinisha kukabidhiwa kwa bidhaa zao kwa ajili ya mashindano. Baada ya Babla kuweka sahihi, ndipo akampatia Yusha ili apeleke katika ofisi za bodi ya usimamizi wa kampuni binafsi Tanzania. Muda mfupi baada ya Yusha kutoka mule ofisini, ndipo Babla akaona kwenye TV wakitangaza.
Kesi ya madawa ya kulevya inayowakabili ndugu Faraji Amani na Pili Salum imeanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam.
Mara Babla akashtuka mpaka akasimama kwenye kiti kutokana na kumuona mume wake Mr. Salum amepita nyuma ya yule mwandishi wa habari na kuingia ndani ya mahakama. Hapo ndipo Babla aliposhika remote na kuamua kuzima TV kwa hasira, alafu akaketi chini huku akifikiria.
Yaani mume wangu ameacha kulitumikia taifa ofisini kwake, anaenda kusikiliza kesi ya huyu mwanamke mpumbavu na mchafu. Hii ni dharau ananifanyia sasa. Anadhani analeta picha gani kwangu? Ina maana bado anampenda yule mwanamke, si ndio?
Kisha Babla akachukua simu yake na kutafuta namba ya Mr. Salum. Alipoiona akaitazama kwa sekunde kadhaa, ndipo akagairi kumpigia. Hivyo aliweka simu pembeni na kufunua faili, akaendelea na kazi zake. Ilipofika mchana, wakati Babla anajiandaa kutoka kwenda kupata chakula cha mchana, mara simu yake ikaanza kuita, na alipotazama akaona anapigiwa na namba ngeni. Ikabidi apokee, na ndipo akasikia sauti ya kiume ikimsalimia. Hivyo Babla akamjibu.
Salama tu, sijui nazungumza na nani?
Yule mtu akamjibu,
Naitwa Dr. Rashidi. Nipo hapa katika hospitali binafsi inayoitwa Emirado. Ipo Bunjuei. Sijui utakuwa unamfahamu kijana anaitwa Emmanuel Bernard Romani.
Babla akajibu haraka haraka.
Yes, namfahamu, ni mdogo wangu huyo, wa tumbo moja kabisa. Nikitoka kuzaliwa mimi ndo anafuata yeye.
Dr. Rashidi akasema.
Sasa Emmanuel amefikishwa hapo hospitalini kwetu, tunaendelea kumpatia matibabu. Amepata ajali ya gari, kwa hiyo ameletwa hapa na wasamaria wema tu.
Babla alishtuka na kuanza kuongea katika hali ya kuchanganyikiwa.
Dokta, hebu Mungu wangu. Dokta, naomba kwanza nitumie location ya hospitali yenu kupitia WhatsApp ili niweze kufika hapo sasa hivi. Tafadhali nakuomba nisaidie kwa hilo.
Dr. Rashidi akamjibu.
Sawa, haina shida.
Alafu akakata simu. Ndipo Babla akachukua funguo za gari lake akaanza kuelekea Bunju, ambako alifika hadi hospitali ya Emirado akaonana na Dr. Rashidi. Akaambiwa kuwa Emmanuel amepata ajali ya gari kutokana na kuwa alikuwa anaendesha gari hilo huku akiwa amelewa sana. Baada ya hapo, Babla alilipia gharama za matibabu pamoja na gharama za gari la wagonjwa ambalo lilimchukua Emmanuel kutoka katika hospitali ya Emirado hadi katika hospitali ya Aga Khan ambako Babla aliamua kumhamishia. Babla akawa pale hospitalini mpaka jioni, ndipo akaanza kuondoka kurudi nyumbani kwake, ikiwa muda huo Yusha yupo uwanja wa ndege anampokea mke wake Mariamu, na kisha wakaanza kuelekea nyumbani kwao. Wakati huo katika hospitali ya Muhimbili, ikawa Dr. Yusufu ndo anatoka ofisini kwake kwa ajili ya kuondoka, lakini alipomuona Jeni amekaa peke yake chini ya mti, ikabidi asimame kumtazama huku akilikumbuka busu la Jeni aliyopatia wiki iliyopita, na kisha akatabasamu huku akitafakari. Jeni, sielewi hata ni kwa nini umepatwa na ugonjwa huo, hali ya kuonekana ni msichana mpole, mstaarabu na mtulivu sana. Hizi tabia zingine zote zinazotokea kwa sasa, najua ni kwa sababu ya ugonjwa wako. Najua kwa kuwa ninakutibu ndio maana unajiona kuwa uko salama sana kwangu. Umenifanya nijihisi tofauti sana kila ninapokuwa na wewe, kiasi kwamba huwa mpaka ninasahau kama wewe ni mgonjwa, na hali ulionayo sasa siyo hali yako ya kawaida. Mara Dr. Yusufu akashtuka baada ya simu yake kuanza kuita, na alipoangalia akaona anapigiwa na Glory. Ikabidi apokee huku akiuliza.
Hey, hello baby, vipi?
Glory akamjibu.
Baby, nimefika, niko hapa paki na wasubiri. Si uliniambia leo tunaondoka na shemeji Gerard?
Dr. Yusufu akamjibu, yes, basi nakuja sasa hivi. Alafu akakata simu akamwandikia message Dr. Gerard ambayo ilisomeka kwamba oya, shemeji yako yuko parking na anatusubiri. Meseji hiyo ikaingia katika simu ya Dr. Gerard ikiwa na yeye ndo anatoka ofisini kwake. Dr. Gerard akaanza kutembea kuelekea nje huku akimjibu Dr. Yusufu kwa kumwandikia, nipo tayari na hapa ndo naelekea parking. Alafu akazima kioo cha mwanga wa simu na kuinua sura kutazama mbele huku akiweka simu mfukoni. Mara akamuona Salama akiwa anatembea mbele yake, anakuja usawa ambao yeye yupo, ambapo anatembea huku akiwa anaweka nguo vizuri kwa ajili ya kumfunika mtoto wake Aidani. Hivyo hakawa atazami mbele. Sugar Mama.